Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, tunakutana tena. Juu yangu ni ishara kwamba niko wapi, juu yangu ni ishara niko barabara ngapi. Kama unavyojionea, wala sihitaji kuambia isipokuwa ni kukujuza swali la leo. Swali la leo linauliza ni sura gani katika Qur'ani ambayo haina herufi mim? Narudia tena, ni sura gani ambayo katika Qur'ani haina herufi mim? Sura hiyo nzima herufi mim hakuna. Jibu lake ni Suratul Kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Mimi na wewe tayari tushafahamu. Ungana nami mtangazaji wako Ismail Muhammad tufahamu wakazi wa hapa wanafahamu. Assalamu alaikum. Acha kujitia bize. Acha kujitia bize shekhe. Assalamu alaikum.
Waalaikum.
Vipi hali?
Nashukuru Mungu.
Shekhe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chale. Chale, Chale.
Chale. Wewe si Muislamu lakini? Umbadili dini sasa hivi baada ya kuona kamera.
Waulize wote ya mjomba.
Shekhe unaitwa nani?
Anaitwa Haji Ali.
Haji Ali, kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali ukipata unapata zawadi nono. Zawadi kubwa kutoka kwa mdhamini wa kipindi chetu Da Fresh. Si unamjua Da Fresh?
Naifahamu hiyo kampuni.
Wanatengeneza yogurt nzuri, juice nzuri, au unasemaje?
Naifahamu na
Haya. Swali letu linasema hivi, ni sura gani katika Qur'ani haina herufi mim? Hiyo sura nzima haina herufi mim, haina.
Suratul Ikhlas.
Suratul Sheikh anasema Suratul Hilas au Ikhlas.
Ikhlas. Ikhlas.
Suratul Ikhlas ndio ipi? Wewe mtufaidishe.
Hiyo ni Kul huwallahu ahad.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad.
Walam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam tayari hapo kuna mim.
Isiyohitajika ni herufi M au N.
Mim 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 mim.
Basi hiyo itakuwa haipo.
Haipo. Hebu ngoja tusikize Sheikh. Sheikh, swali umelisikia?
Naam, ndio.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Mbwambo.
Rajabu Ngwama, tupe jibu.
Ni sura Iza Jaa Nasrullahi wal Fath.
Idha jaa nasrullahi wal fath.
Ndio eh.
Bado umekosa.
Bado.
Umekosa.
Waraita nasa duluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbi.
Fasabbih bihamdi biham. Kuna mim hapo.
Ndio.
Kweli si kweli?
Ya kweli hivyo.
Jibu, ngoja niwape jibu.
Naam.
Jibu bana ni Suratul Kauthar. Unajua Suratul Kauthar?
Inna atunakal kauthar.
Fungua hiyo uone kama kuna mimi. Haya mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa. Naam. Hapa nilipofungulia kuna shekhe, kama nitamkimbia nisingekuwa nimemfanyia haki. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe wangu?
Alhamdulillah.
Tende shingapi?
Tende kilo 6,000. Kilo 6,000 tende.
Hii hapa kama hii 1000.
Hiyo 1,000 hiyo.
Basi utanipa moja bure lakini.
Inshallah. Kwa hela mzee.
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Naitwa Mbaruk Wali.
Mbaruku Hali. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa sawa.
Sasa.
Na zawadi yetu inatoka kwa mdhamini wetu wa kipindi hichi. Zawadi kubwa sana kutoka kwa Da Fresh. Si unamjua Da Fresh? Amekuandalia zawadi kubwa sana.
Naam.
Swali letu linasema ni sura gani katika Qur'ani haina herufi mim? Hakuna.
Mzee umechemka hiyo. Hiyo nimechemka hiyo.
Umechemka. Ngoja tuashaka, njoo njoo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama tu.
Kwema?
Hamna noma.
Salama.
Nakuwa fresh.
Mbona umefurahi?
Sasa kwa nini sifurahi?
Nani vizuri. Unatabasamu, sura inakunjuka. Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Na zawadi imetoka kwa mdhamini wa kipindi chetu Da Fresh, na nadhani unajua balaa lake. Vitu vyake vinakuwa na quality kubwa sana.
Ndio. Sawa.
Swali letu linasema ni herufi gani, ni sura gani katika Qur'an? Sura gani katika Qur'an haina herufi mim?
Sura gani katika Qur'an haina herufi mim?
Unanishtua.
Tu unavyohema naweza nadhani naanguka nikuokote. Kama inakuja inatoka. Chukua jibu, chukua jibu. Jibu lake ni Suratul Kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar.
Kauthar. Aya. Aya.
Umeona? Sawa. Umeona? Al-Maalim, Maalim, salamu alaykum.
Sana safi, habari za kazi.
Salama kwema. Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani? Baskeli hiyo.
Inatakiwa uniombe kwanza, huwezi kunihoji tukio leo leo. Inatakiwa uniombe.
Kipindi ya One Street Dawa kutokea Kishki TV, maswali mtaani. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa mzee. Swali letu linasema hivi. Unaitwa nani kwanza?
Jina langu naitwa Hemedi Athmani.
Ahmed Athmani. Swali letu la leo linasema hivi. Ni sura gani katika Qur'ani haina herufi mim?
Sura ambayo haina herufi mimi sina yakini, kwa hiyo sina uhakika nitapata dhambi bure.
Utapata dhambi. Basi mimi nakupa jibu.
Siwezi kusema kitu ndio.
Ni Suratul Kauthar. Suratul Kauthar unajua?
Ndio.
Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Ndio. Ndio. Sasa.
Umeona, umepata elimu baba.
Sasa.
Naam, mpenzi mtazamaji, tupo Tanga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Vipi hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na kutakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naitwa Ismail Mohamed kutoka Kishki TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad Hassan kutoka Tanga.
Tanga wanasema sijui waja leo, sijui washindwa kuondoka na msemo wao wanasemaje?
Ni kweli Tanga waja leo kuondoka ni kazi.
Urudie sasa, unasemaje? Kuondoka majaliwa. Kwa nini?
Asante, umeongea kitu mazuri sana shehe wangu. Kwamba yani ukiingia leo hapa kama ulipokuwa kwa kwenu wala tui wala karanga au wala mafuta mawesi, lakini hapo kija utapikiwa tui, utafanywa massage, utafanywa kila kitu. Unaona bwana?
Hala, nitajie sifa ambayo ipo hapa Tanga, sehemu nyingine hakuna. Sifa nzuri.
Sifa nzuri, mandhari mazuri, wakarimu sana.
Wakarimu, watu wa Tanga wakarimu. Naomba 10,000.
10,000 kwa hivi sasa mimi sehemu mwenyewe mpiga debe.
Naomba buku.
Buku. Hebu ingie kwanza 1000.
Ukarimu sasa uko wapi?
Ukarimu ni kwamba wewe mandhari utakuja nyumbani.
Sikiliza swali, lete jibu. Swali letu la leo linauliza, ni sura ipi katika Qur'ani haina herufi mim?
Ni sura
Ipi katika Qur'ani haina herufi mim?
Ikra. Ikra.
Uko serious?
Serious.
Alafu na confidence hata uangalie.
Ikra.
Hebu isome kidogo.
Ikra sabismi rabbika laala. Ambayo sura ambayo aliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa soma. Sasa kuna sura kubwa zaidi ya hiyo.
Jibu umekosa.
Kwa heri.
Njoo nikupe jibu.
Nipe jibu.
Jibu bana ni Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar.
Inaka al-kausar faswar rabbika al-hal inna shani yako al-habtal. Tamalizia kwenye TV.
Haya, kumbe umesoma soma. Mpenzi mtazamaji, bado tupo. Sheikh, salamu alaykum. Ngoja niingie huko ndani ya gari tusalimie kabisa. Ngoja tuingie huko ndani ya gari. Vipi hali Sheikh?
Salama kwema.
Hii gari inapiga trip ya wapi?
Tupo Mombasa.
Mombasa sehemu gani?
Mwembe Tayari.
Wewe unakaa Mombasa?
Mimi nakaa Mombasa. Niko Tanga hapa hapa.
Haya. Swali letu la leo linauliza, ni sura ipi katika Qur'ani ambayo haina herufi mim?
Haya, mimi kama siko kwenye dini hiyo.
Sawa. Haya, asante. Haya. Bana, safari njema ya Mombasa. Mpenzi mtazamaji, tunatoka tunaendelea mbele. Sawa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Salama.
Naitwa Ismail Muhammad, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Mnyeto.
Ali Mnyeto. Kipindi One Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi kutoka kwa mdhamini wetu wa kipindi chetu Da Fresh. Si unamjua?
Simjui.
Anatengeneza bidhaa hatari, uliza Tanga wewe. Swali letu linasema, ni sura gani katika Qur'ani haina herufi mim?
Suratul Kauthar.
Allahu Akbar, takbir.
Allahu akbar.
Bwana wewe umepata.
Naam.
Umefanyaje?
Nimepata.
Na mimi nimeahidi mtu akipata nafanyaje?
Napata zawadi.
Nampa zawadi ya kwanza. Zawadi? Chukua hii. Fungua afu watu wajue tu kwa tani. Fungua mwenyewe. Fungua, fungua, fungua. Hii unapewa na mdhamini wa kipindi chetu, mdhamini bora kabisa, si mwingine Da Fresh. Sema mwenyewe kuna nini?
Asante, asante, asanteni sana.
Kuna nini?
Kuna shilingi 5,000.
5,000 ulikuwa na mikakati nayo hiyo au Allah kaleta?
Allah kaleta.
Hiyo haikutoshi wewe, chukua na ila kwako lote. Sawa sawa.
Asante.
Yote hii Da Fresh ameona kijana unasoma dini yako, kwa nini asikupe zawadi kubwa kama hii? Hii unakunwa vizuri nyumbani unarudi na hii hela yako ya kununua kitoweo, si ndio?
Ndio.
Una lipi la kuambia kijana wa Kiislamu?
Naambia jitahidi katika kusoma elimu ya dini.
Nawaambia wajitahidi katika kusoma elimu ya dini.
Wajitahidi.
Ndio.
Haya bana, asante sana. Vijana mnaambiwa mjitahidi. Huyu alikuja hapa na safari zake, lakini ameondoka na hela yake na juisi hizi ni zako Sheikh. Ni mali halali ya kwako kutoka kwa mdhamini wetu bora kabisa Dar Fresh. Waambie watazamaji usiache kununua bidhaa za Dar Fresh.
Usiache kununua bidhaa za Dar Fresh.
Haya, kunwa Dar Fresh upate kupata afya yako. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee?
Ha? Naitwa Saif Yusuf Saif.
Naitwa Allahu Akbar. Saif Yusuf.
Saif.
Hatari sana. Wewe mwenyeji wa Tanga?
Mashaallah. Bila shaka.
Mzaliwa wa Tanga.
Hapa hapa mjini.
Wenye Tanga yao.
Kabisa tena.
Hawaambiwi kitu ndani ya Tanga.
Alhamdulillah ala ni'matillah.
Allahu Akbar.
Mashaallah.
Kipindi Hewani Street Dawa, maswali mtaani kutokea Kishki TV. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi bora kutoka kwa mdhamini bora, si mwingine ni Dar Fresh. Nadhani hatari zake unazijua Dar Fresh.
Yes, aina kutoa maziwa.
Maziwa, juice, ana yogurt.
Pia. Ala. Mashaallah. Haya.
Haya. Swali letu linasema hivi. Ni sura ipi katika Qur'an haina herufi mim?
Subhanallah.
Na kuruhusu upitie hata msafu mzima hapo. Utupe jibu.
Inna ataina. Inna ataina.
Allah. Umepata bwana.
Mashaallah. Mashaallah.
Ah, kweli hichi kichwa kiko vizuri bwana. Umechekecha. Uko vizuri mashallah. Sasa mimi nimeahidi soge huku. Ukipata nakupa nini? Zawadi.
Utakacho ndio zawadi.
Zawadi ya kwanza chukua. Hii zawadi ya kwanza. Fungua tu uone, usije ukasema Maseo alinipa bahasha tupu. Si hataki lawama bwana.
Mashaallah.
Hebu rudia tena. Si ngapi?
5,000.
Mwangalie wewe tele nikushikia kakusaidia kujibu.
Hebu nenda huko.
Bado zawadi hazijaisha, la kwako ile.
Allahu Akbar. Jalla jalalu. Jalla jalalu.
Hatari.
Mashaallah.
Hii sio kwamba eti napunguza zote juisi ngapi? Hebu zihesabu.
12.
Zote za kwako. Hii Sheikh, subiri basi.
Fanya bwana subira bwana, kuna nyongeza.
Hii bwana ni kutoka kwa mdhamini wa kipindi chetu Da Fresh.
Mashaallah. Mwenyezi Mungu ambariki bwana. Amzidishie kila la kheri.
Amin.
Aongeze na bidii ya kufanya vitu kama hivi.
Amin.
Basi inshallah kheri.
Anakuangalia amekusikia. Sasa wewe umepata mashallah, swali umelipata.
Ndio.
Kuna vijana wa Kiislamu wengi wamekosa maswali kama haya. Vijana wa Tanga, na Tanga moja sifa yake ni Uislamu.
Ndio.
Una lipi la kuambia, kuwahusia wanao vijana wako
Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wasome na wazingatie watakachokisoma.
wasome?
Hilo ndio kubwa.
Kubwa ndio hilo. Sasa
Wasome na wazingatie watakachokisema, na wakisoma wafanyie kazi lile walilosomea.
asante sana.
Basi inshallah kheri.
Bwana, naona furaha imezidi mara mbili. Na hii ndio maana Mungu.
Sema umenikuta sijavaa kofia nini sasa la.
Kumbe wewe gogo. Haya bwana. Shukran. Ruksa.
Afwan, afwan.
Haya, mali yako hiyo.
Basi inshallah kheri bwana. Hii Basi ngoja kwanza.
Nenda nayo Sheikh.
Ngoja bwana, huyu bwana aliotoa naye apate baraka.
Unasemaje?
Aliotoa apate baraka.
Na umempa mtoto akanwe asikie raha.
Ndiyo.
Asante sana.
Mashaallah, bila shaka.
Haya bwana. Mtoto umepewa juisi, si ndio?
Ndiyo.
Tamu sio tamu?
Tamu
Tamu sana kidogo.
sana.
Haya, asante. Mpenzi mtazamaji, si haba ni furaha kweli. Tanga kumeanza kunoga na hatimaye kipindi changu cha pili ndani ya Tanga nimejipatia washindi wawili, si haba na Kiukweli swali lilikuwa ni gumu, huwezi kulijibu kama haujapita kwenye vitabu, na hatimaye Tanga wamethibitisha wako vizuri. Lile la mwanzo lilikuwa tu ni upepo haujawakalia sawa. Tumefika tamati ya kipindi chetu. Tulikuwa pamoja na mdhamini wa kipindi chetu, si mwingine ni Dafresh, mtengenezaji wa bidhaa za kunywa, juice, yogurt, maziwa bora kabisa. Ukinywa vinywaji hivi afya yako itakaa vizuri, utanenepa vya kutosha. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, sambamba nami ulikuwa naye cameraman wangu bora kabisa wa siku zote Yasin Buko. Tupo Tanga, watu wa Tanga endeleeni kukaa vizuri, bado tupo nanyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.